Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara yangu ina dhamana ya kusimamia ustawi wa maendeleo ya jamii, hasa katika kuhakikisha makundi yote maalumu yamefanikiwa kikamilifu sawa na mahitaji yao na kuweka mifumo ya ulinzi na usalama inayoongozwa na sheria mbalimbali. Kwa kuzingatia hayo, tuna kila sababu ya kufanya kazi kwa karibu na wizara za kisekta, hususan Wizara ya Katiba na Sheria, kuwa nao ndio utaratibu wa huduma za mswada. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na uimarishaji wa mifumo ya huduma za misaada ya kisheria, bado tuna changamoto ya ukatili wa kijinsia kwa watu wazima na watoto katika jamii zetu, kama vile ubakaji, matatizo ya kifamilia, kukosekana kwa haki za matunzo na malezi ya watoto katika familia. Hivyo basi tuhakikishe kwamba wananchi sote hapa na vyombo vyote ambavyo viko hapa vya kisekta tutoe elimu ili wananchi waweze kuelewa haki zao pale wanapopata changamoto za kibinadamu, waweze kufika katika sehemu husika na kutoa uwazi ule aliokuwa nao ambalo moyoni mwake upo, ili epukane na vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia. Sheria zipo. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametuhakikishia kwamba vyombo vyote vya sheria vihakikishe vinasimamia wananchi wa Tanzania wote pale wanapopata changamoto za kisheria. Na sisi tukishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, sheria ya katiba, tunahakikisha vyema kwamba wananchi wanapata haki zao, na mnaona matokeo mengi ambayo yanatangazwa yanayotokea. Ile ni kwamba elimu imeeleweka inayotolewa kwa wananchi, na sisi tutaendelea kuisimamia na kushirikiana vyema na wizara hii ya Katiba na Sheria kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Mheshimiwa.